Bwana. Jamani.
Habari ya siku ndugu yangu.
Ah, salama bwana.
Mzima kabisa.
Kwema utokapo.
Niambie bwana, nimetoka huku naenda huku.
Kwema kabisa.
Unaona?
Umependeza mwanangu.
Sana sio ile koti mwanangu.
Sema hujafunga sasa suti mwanangu.
Ili koti hatufungi kwa sababu ile koti ndio fashion yake, unaona?
Ndio fashion hii. Haya, nipe habari yako.
Shida yetu, unaona? Habari ni sana mwanangu, unaona? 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 Yaani niko poa.
Haujateka mambo yako tu mwanangu.
Unaona? Ah, mwanangu.
Ah?
Chinde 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 chinde.
Basi basi mwanangu, leta habari, leta habari.
Unaona? Safi mwanangu. Sasa nimemkuta shemeji yako.
Hey. Yes madam.
Mwanangu shemeji yako Yesu sawa, madam, mimi madam. Okay. Sasa mke wangu mimi anaumwa.
Madam. Eh.
Sasa tunapata uje mwepesi.
Yes.
Umeona? Katika ndani kuna bandama na kuna firigisi. Hata firigisi limejaa kokoto. Umeona?
Unamwaga.
Atakwenda kaenda nataka sasa hapo ni kumwaga hapo.
Sasa unapeleka India.
Ndio nimekuja napeleka India na China.
Sasa hapa ndo India mwanangu.
Unaona sasa ndio nimekuja sasa nimekuja kwa sababu nisaidie mwanangu.
Sasa hapa ndo India.
Unaona?
Yes.
Nisaidie nisaidie. Naomba niazime nani? Naomba nikopele nani? Unga kilo 6, nikopele mkate, nikopele nani? Kabichi, nikopele na nazi, nikopele na nani na vitu. Kwa mchemeji yako akala atakufa. Unaona?
Sasa mwanangu, kwani hapa ndo India? Alafu mwanangu sasa hivi sikopeshi.
Hapa Sikopesha alikuwepo sasa hivi ameenda zake huko ameenda tena Botswana.
Sasa hivi siwezi, sikopeshi kabisa mwanangu.
Unaona? Nakwambia kusikopesha alikuwepo sasa. Unaona? Wewe nipe tu muda mmoja nitakulipa hela yako. Nitakulipa.
Mwanangu, kesho asubuhi ifika.
Unaona? Kesho asubuhi saa 11 alfajiri ya mchana kabla kuku hajaja, na nikikuta kuku anaona hapo na hapa hela yako kuku anakuletea.
Kabla sijafungua.
Fanya hayo mambo.
Mimi nakuamini ujue.
Wewe niamini ndugu yako. Mimi ndugu yako, mimi ndugu yako nalikupa.
Nakuamini bwana. Sasa tukavunja na heshima bwana.
Mimi unikunjeni sitapigana Mungu na TV. Unaona? Naomba sasa hapo niazime nani kabichi hapa, naomba niazime na nani, naomba niazime na mandazi hapa. Unaona? Mandazi yenyewe bwana, hebu nitolee andazi hapo haraka haraka mimi zako na njaa bwana.
Mwanangu, ile andazo kama kuoto kana kula.
Nakula. Unaona?
Haya poa mwanangu. Msalimie shemeji. Kesho ulete. Sasa wewe mtu kavaa suti anakuja kunikopa mimi. Ajabu sana haya. Ah, kashachukua vitu vyangu tayari.
Masawe siku ya leo. Sababu gani? Kakopa siku ile kaniambia mke wake ana ugonjwa wa kifafa. Leo hii kaniambia siku ya wiki siku moja tu nakuletea kabla kuku hajawika. Sasa kuku kashawika zaidi ya mara 70. Sasa siku ya leo ataniambia.
Naomba ninawishe kwanza, maanake ugali wa leo naona umenipikia na usupu wa bata, sijui kuku huyu, sijui kanga huyu. Yaani mnawisha kidogo mke wangu. Naja sana. Ah, Baba katika Yesu Kristo na chakula kila amina. Aise. Sasa mke wangu, unajua yule ni mwana mdai. Amenipigia simu, ananidai yule. Ananipigia simu, ameniambia kwamba anakuja kuchukua hela yake na mimi hela sina. Sasa hapa nimezunguka kote, nimetafuta hela nimekosa. Sasa atakapokuja tufanye janja mke wangu. Atakapokuja tufanye mambo ya kijana. Sio. Sasa ataambia ugomvi. Ataambia ugomvi na sawa ndio.
Una akili mume wangu wewe.
Vita imekuwa kali eti. Ona joto moja kwanza niweke hii suti yangu hapa. Alafu sasa hapa kuchafu nifagie fagie kidogo hapa. Nifagie kidogo hapa. Fagie fagie kidogo.
Ni huku ni huku ni huku. Siku ya leo ataniambia kama leo kuku bado hajawika au yule kuku alioniambia nimtetee. Na maana kama mtetee hawiki.
Fagie fagie kidogo. Fagie kidogo. Usema sana ndai. Mange anadai. Mange anadai. Nimeumbuka na hapo lake sina. Nimeumbuka mange anadai. Mange anadai nimeumbuka.
Bwana Masawe. Bwana Masawe. Bwana Masawe. Bwana Masawe, hii inaidai hela yangu hii. Mbona inataka kuniletea kesi hapa?
Shule nikiumwi nimekimbia na simlipi. Simlipi. Nachukua fagia ndio kufagia. Puuzi kweli. Wanaje daiela kuna shangaa kaondoka. Sasa mimi hela sina simlipi. Safi sana bwana. Safi sana bwana. Ndio maisha. Unaona? Kesho nakwenda kumkopa tena na niambie sisi rafiki yangu ananipa tu. Eti mimi mke wangu anaumwa, mimi na mtu hata ajifikirie, sijawahi kumpelekea kadi ya koa wala hajawahi kuja kwangu, hajawahi kuta mwanamke. Hapo nakwenda kumwambia kaingia mkebe, atanipa. Atanipa.